Wakati ule natengeneza kipindi cha huyu ndiye Dr. John Pombe Magufuli, nikiwa katika chombo kimoja hivi nilifika katika shule hii ya msingi ambapo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Shule hii ipo hapa, Dr. John Pombe Magufuli, shule hii ambayo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Bango linaandika, linaonekana pale, baba yetu mwadilifu, Wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo linaonekana likiwa limeandikwa kabisa kwa uzuri kabisa. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa unazunguka katika barabara mbalimbali katika wilaya hii ya Chato, Chato mjini. Kisha kabisa wananchi nao wanatoa heshima zao za mwisho, vilio vikiwa bado vimetawala katika baadhi ya maeneo. Tunaingia sasa mtaa wa Sokoni, mtaa wa Sokoni hapa Chato, mtaa wa Sokoni. Tunaingia katika mtaa wa Sokoni, wananchi wapo tu, wengine wameshikwa na butwa, hawajui cha kusema wala hawajui watazungumza nini, kina mama wakiwa wanalia na kuomboleza. Wananchi wa Chato wamejitokeza barabarani, wengine wanapunga mikono, wengine nyuso zimejaa majonzi na masikitiko sana. Majonzi na masikitiko sana imetawala katika nyuso za watu hapa Chato. Leo Chato imebadilika. Leo Chato imebadilika, mtazamaji. Ama kwa hakika Chato imebadilika. Ama kwa hakika Chato imebadilika, mtazamaji. Unaweza ukaona baadhi ya watu wakiwa wanaomboleza kabisa, wanalia kwa majonzi kabisa, lia kwa majonzi kabisa. Kila mmoja mtazamaji ameumia kwa namna yake. Rais huyu ni rais ambaye kila mmoja alikuwa anamgusa kwa namna yake. Ukimwambia mtu ajieleze, mwingine anaweza kushindwa kujieleza, lakini ni rais wa watu ambaye leo ameletwa katika eneo lake, katika sehemu alipozaliwa, lakini hawezi kuzungumza tena. Angekuwa na mamlaka, angenyosha mkono pengine akamwambia Wanachato, nipo hapa, lakini kamwe hawezi kusema tena. Amelala, amelala, amelala Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukamwona mama pale, dada pale akiwa analia na kuomboleza kabisa.
Naam, akiwa analia. Bango limeandikwa baba yetu mwadilifu, Wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo limeandikwa hapo.
Mwango, mwango, mwango. Hizi zipande, hizi zipande. Zipande hivi. Hizi zipande, zina drop kule. Pandeni hivi. Pandeni.
Wengine wanasema kwamba mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala kabisa. Ndivyo ambavyo wanazungumza, mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala. Ndivyo ambavyo wanazungumza Wanachato. Kama ambavyo nilikujuza mtazamaji kwamba kwa sasa na mtazamaji ni kwa sasa Wanachato huzuni imewatawala, huzuni imewatawala Wanachato na wajui cha kufanya. Zaidi ya yote kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu. Taifa la Tanzania linaendelea na Mwenyezi Mungu akiwa bado anatuongoza, na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, kwa sababu yupo Mungu ambaye anatuwazia mema, anatuwazia mamema. Jeshi, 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 jeshi. Naam, msafara ukiwa bado unaendelea, msafara ukiwa bado unaendelea, mtazamaji, tumezunguka katika baadhi ya barabara hapa katika wilaya ya Chato, na bado tukiwa tunaendelea msafara, tukiwa bado tunaendelea msafara, ukiwa kwa mbali kidogo gari ambayo imebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Wanachato ama kwa hakika wameumia sana, Wanachato wamehuzunishwa sana, Wanachato wamesikitika sana. Kanisa ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akifika Chato, basi lazima afike katika kanisa hili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Lakini leo anapita pembezoni mwa kanisa hili akiwa hawezi kuzungumza kitu. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kesho yetu itakavyokuwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tunatumai kwamba bado anaendelea kutufunika sisi wa Tanzania, bado anaendelea kutuwazia mawazo yaliyo mema, na bado ameendelea kutukumbatia. Tutavuka tukiwa salama, maana Tanzania ni ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaona pale msafara ukiwa bado unaendelea. Tumepita katika maeneo mbalimbali hapa Chato, na msafara bado ukiwa unaendelea, na kisha baadaye tutaelekea nyumbani kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, penye mji wa raha, sehemu ambapo hakuna majonzi, masikitiko, huzuni wala machozi. Paradiso. Tutamuona siku moja ndugu yetu Paradiso tutakapokutana naye.
Na mtazamaji, tukiwa bado msafara unaendelea, unaweza kuona mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika gari maalum kabisa, na tunahakikisha kwamba matangazo haya yatakujia popote pale ulipo. Kama ulianza kutufuatilia tangu tulipokuwa jijini Mwanza, kisha tukaelekea pale Kigongo Busisi, kisha baadaye pale tukafika Sengerema,